يقول الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ameitaja siku ya mwisho yaumul qiyama, na ikatajwa kwa majina mingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo kututahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kutojiandaa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Akafikia kutuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ile mtakapokutana na kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, siku hiyo kila nafsi italipwa kwa kile kilichochuma hapa ulimwenguni na hakuna yeyote atakayedhulumiwa siku hiyo. Ibadallah, wengi katika watu leo wamevama katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na yasikitisha zaidi iwe huyo aliyevama katika maasi ni mtu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na aamini siku atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuulizwa kwa yale aliyoyatenda. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mutaffifin alipowazungumzia wale wanaopunja katika mizani akauliza swali zito, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wale tuliovama katika maasi wal iyadhu billah, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawa hawadhani, hawaamini kuwa iko siku watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Liyawmin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hii siku wasema ni siku kubwa, siku adhim. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku hiyo watu watasimama mbele ya Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Akieleza subhanahu wa ta'ala urefu wa kisimamo cha siku hiyo, ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aeleza urefu wake, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, miaka 50,000 watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili wahesabiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya sana katika kitabu chake, lakini kama alivyosema, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wengi katika watu waona kuwa siku hiyo iko mbali. Allah subhanahu wa ta'ala sema na sisi tuione iko karibu mno. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni na mumwogope Mola wenu mlezi. Inna zalzalata as-saati shay'un 'azim, hakika tetemeko la siku ya kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma tarawnaha, siku mtakapoiona hiyo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid.
Allah subhanahu wa ta'ala asema siku hiyo yule anayenyonyesha atasahau kile anachokinyonyesha, na kila mwenye ujauzito ataangusha ujauzito wake siku hiyo. Na utawaona watu ni kama walevi. Wallahi si walevi, ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokali. Katika siku hiyo hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aeleza urefu wake miaka 50,000, hivi ndivyo itakavyokuwa hali za watu. Ibadallah, inna fi dhalika laayatan liman khafa adhab al-akhirah, dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud wama nu'akhiruhu illa liajalin ma'dud yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'idhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. Hakika katika hayo kuna ishara kwa wale wanaoiogopa adhabu ya akhirah. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas, siku hiyo ndiyo siku ambayo watu wote watakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo watu wote watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na hofu, na ni siku ambayo kila mmoja watu ataishuhudia. Usione imeakhirishwa, bali ni kwa wakati aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yati la takallamu nafsun illa biidhnih, itakapokuja siku hiyo hakuna yeyote ataweza kuzungumza chochote isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'anat alwujuh lilhayy alqayyum. Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atawafanya waja wake wasimame, wale wema wana yao na wale waovu watakuwa na yao mabaya, waliyadhu billah. Ibadallah, ni siku nzito hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia. Fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala al-kafirin ghayru yasir. Hizi ni sifa anayezizungumzia ni yule aliyeiumba siku hiyo, asema pindi litakapopulizwa baragumu, fadhalika yawmaidhin yawmun asir, wallahi siku hiyo itakuwa siku nzito sana kwa makafiri, haitakuwa nyepesi siku hiyo. Huu ni wasifu anaotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Katika sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ya siku ya akhira, ameita kuwa siku hiyo itakuwa ni siku nzito sana. Ibadallah, kwa uzito wa siku hiyo, يقول الله سبحانه وتعالى: Fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Fa idha nufikha fi ssuri, pindi litakapopulizwa baragumu, fala ansaba bainahum yawmaidhin, siku hiyo watu watasahau nasaba zao, ndugu atamsahau ndugu yake, baba atamsahau mtoto wake, na mtoto atamsahau mzazi wake, hata mama atamsahau mtoto wake na mahaba aliyokuwa nayo juu ya mtoto wake. Fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Pamoja na kuwa siku hiyo watasahau nasaba zao, wallahi hawataulizana siku hiyo. Hakuna mmoja atakayemuulizia mwenzake kwa uzito wa siku hiyo. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia baba yake na mama yake, atamkimbia mke wake, bali na watoto wake. Sababu nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kila mmoja siku hiyo ana lake linalomshughulisha, ana mambo mazito yaliyoko mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mu'minun baada ya kuitaja aya fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, akataja jambo zito litakalotokea siku hiyo. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani ya amali njema itakuwa ni nzito kwao, basi hao wamefaulu. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao mizani yao ya amali njema itakuwa hafifu, upande wa amali mbovu ukawa na uzito. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio waliokula khasara, waliyadhu billah, wamezikhasiri nafsi zao. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Ibadallah, hakuna khasara kama mtu kuikhasiri nafsi yake na wale anaowapenda siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala sema ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Hakuna khasara kama siku hiyo. Yawma yajma'ukum liyawmil jam' dhalika yawmut taghabun, siku ambayo Allah atawakusanya katika siku ya kukusanywa watu. Hiyo ndiyo itakuwa siku ya watu kupunjana. Ikiwa ulimdhulumu mwenzako, jua kuwa amali zako njema atapewa yeye. Dhalika yawmut taghabun. Na ikiwa huna amali njema, basi zitabebwa amali mbovu zake yeye, ubandikwe wewe kwa sababu ya dhulma uliyoifanya katika huu ulimwengu. Ibadallah, indharun min rabbil ibad الرحمن الرحيم يقول لنا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Iogopeni siku mtakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. عباد الله, kila mmoja wetu aingie katika maneno haya. Ma minkum min ahadin, hakuna yeyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, Isipokuwa atazungumza ana kwa ana, moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mkalimani baina yao. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أمامه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonya siku tutakayosimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule atakayekuwa na hofu bila shaka atakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sababu ya yeye kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika maneno mazuri ya watu wema walio na akili aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, wasema: Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Ewe Mola wetu mlezi, hakika wewe utawakusanya watu katika siku ambayo haina shaka ndani yake. Hakuna shaka, iko siku ambayo tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumejiandaa vipi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Walhamdulillahi rabbil alamin.